Habari ya Mungu akuponye. Vile naongea na wewe, haya mamlaka niliyopewa na Mungu. Pona. Pona! Alafu ndo uniletee mkutano ujinga ujinga kwa mkutano. Oh, Yesu aliambia mashetani yaende kwa nguruwe, yakaingia yote kwa nguruwe, zikaenda baharini. Hayo mamlaka Mungu ametupatia. Lakini vile tunataka kukuheshimu tu, ujue Mungu. So usituletee upupuzi kwa mikutano yetu. Semeni amina kwa hiyo. Mbona? Kwanza hata nikasirike sasa. Mfanye nikasirike. Afadhali nikasirike sasa. Come out you devil. Sema amina. Unafanya nikasirika kasirika ovyo. Mtoke. Msisumbue watu tena.
In Jesus name. Wachilie watoto hawa wawe wazima, wapone na matatizo yao yawaondoke. In the name of Jesus. Wache. Wache.
Wache. Mwachilie huyu mtoto. Wacha tumuombee. Baba, kupitia huyu mtoto ninapomwombea watoto wote walio hapa wafunguliwe. In the name of Jesus Christ of Nazareth,
I declare deliverance kwa kila mtoto aliye mahali hapa. Deliverance kwa kila mtoto aliye mahali hapa. Funguliwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I set you free, free indeed in Jesus name. Funguliwa. Sasa niambie, mtoto kama huyu, shetani ananasa maisha yake miaka 5, shetani akiwa ndani yake atakuwa nani? Si atakuwa ameharibiwa hatima? Huenda angelikuwa daktari, huenda angelikuwa kiongozi, lakini shetani ameshika hatima akiwa mtoto. Sasa huyu mtoto akiwa na Mungu, akiwa mtoto, miaka 5 ijayo atakuwa mtu wa faida. Na ndio maana leo nimetangaza kuanzia tarehe 1 saa 6 kamili na nusu nitakuwa nafundisha kuhusu mambo ya family. Itakuwa lunch hour saa 6:30 mpaka saa 8, naruhusu watu waende kazini. Thursday ni deliverance, nitakuwa nafundisha family. Alafu Jumapili tarehe 6 kwa ibada ya kwetu, ukisikia kutembelea pia is okay. Nitakuwa naombea kuhusu family, mwanamume na mkeo na watoto. Nitakufundisha kwa nini shetani, kwa nini generation ya leo imekataa Mungu. Na ndio maana unaona sasa hii watu wengi wanachukia Mungu kuliko kumchukia shetani. Si kupenda kwao, ni kwa sababu hawakulelewa kwa misingi ya Mungu, naye shetani akaweka msingi wake. Sasa nitakuwa naongea kuhusu family ambayo inaweza ku raise generation ya Mungu kwa familia yako. Watoto wako wajue Mungu, familia na uzao wako. Kwa nini Farao alisema msiende nyote mbakishe watoto? Kwa sababu alitaka kushika watoto. Msiende nyote bakisheni waume. Kwa sababu alitaka msiende nyote bakisheni hata mali. Hakutaka waende kufanya ibada. Mwisho akawaambia endeni msiende mbali. Na ndio maana leo kweli kuna watu wameachiliwa lakini hawako mbali. Ndio maana shetani akitaka kumtumia atamtumia tu. Lakini Musa akasema hatutaenda, tutaenda siku 3 mbali. Tutaenda na mali zetu, tutaenda na jamii zetu. Ili Mungu akitaka tumwabudu hata na mali tumwabudu. Praise be to the Lord. So nitakuwa nafundisha kuhusu familia, alafu nitaombea familia. Familia moja kwa moja. Alafu usikie. Hawa si kupenda kwa hawa watoto. Ni shetani ameamua kushika hatima. But kuanzia leo Mungu aliyetupatia uwezo, tunatoa katika mikono ya shetani. Tunawatoa, semeni tunawatoa. Tunawarudisha kwa mikono ya Mungu katika
jina la Yesu. In the name of
Jesus. Father, I declare restoration.
Jesus name.
Restoration.
In Jesus name.
Restoration.
In Jesus name. Jesus name. I'm setting free total
deliverance. Utasumbua hapa. Funguliwa. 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 Na wengine mmelala kabisa. Kwani usingizi hapa? Hamlali nyumbani? Funguliwa. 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 In Jesus name. I set her free. By the power of the blood of Jesus, you're free.
In Jesus name. Leta, mlete mkono huu. Mkono umetosha. Father, I speak deliverance upon her. Komboe huyu binti, hataingia baharini tena. Roho za baharini,
Come out! Come out in the name of Jesus. Spirit of the sea, marine power, I powerless your kingdom in Jesus' name. Loser!
In Jesus name. Mwache awe huru. Wote mliofungwa nimetangaza kufunguliwa kwenu. Kile kilichopandwa na shetani nimeking'oa na mizizi yake. Nimekiharibu, nimekivunja, nimekibomoa. Nimepanda na nimejenga mambo mapya kwa maisha yenu katika
jina la Yesu.
Simameni. Njoo binti yangu. Njoo. Wow. Sasa huyu mtoto atakuwa lawyer, mimi nakwambia. Simjui lakini nasikia atakuwa lawyer. Umeona? Lakini angalia shetani. Oh, ni design yake sawa. Nafikiri ni zipo dunia hii na mambo yao. Sawa. Wewe unapenda kuwa nani wewe? Ukiwa mkubwa?
Daktari.
Daktari. Sasa Roho Mtakatifu ananiambia utakuwa lawyer. Sawa. Unajua lawyer? Unanisikia? Unajua lawyer nani? Haujui? Sasa mama yuko hapa? Hayuko. Sasa mwambie pasa amesema mimi nitakuja kuwa lawyer. Lawyer na utakuwa mzuri, sio ule wa kushika hongo. Unanisikia? Wewe utakuwa ni mwenye haki, unahukumu kwa njia ya kisawa. Naombea hatima ya huyu mtoto. Haitanaswa na ibilisi tena, na ilete kwa mikono ya Yesu Kristo. Wewe ulisema walio katika viganja vyako hawezi kutolewa. Na muweka katika viganja vyako, maana ulimuumbia hatima iliyo na utukufu. Shetani hatapanda magugu. Kila gugu tumeling'oa na tumerudisha ngano kwa utukufu wa Bwana. In Jesus name. Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Melissa. Wow, Melissa. Utakuwa lawyer mzuri. I wish ukija kuwa kwa ofisi yako nijue mahali unakaa. Nikutembelee tu na mke wangu tukusalimie huko. Sawa Melissa? Utakuwa mzuri. Utakuwa mtu mkubwa sana. Semeni amina. Salimieni lawyer jamani, fanyeni heshima ya lawyer. Patieni salute lawyer. Haya, salimia wananchi lawyer, salimia wananchi. Wasalimie wananchi. Salimikeni jamani, wasalimikeni. Haleluya. Ubarikiwe dada yangu. Huyu nimembariki katika jina la Yesu. Na nyote mlio hapa pia nimewabariki. Ninyi mtakuwa watu wakubwa. Mnanisikia? Nyote mtakuwa watu wakubwa. Ndugu, sinisema utakuwa pastor, wewe ni pastor. Njoo. Unajua shetani aling'oa hiyo mbegu kwako. Aling'oa hiyo. Juzi nimeomba na pastor rafiki yangu alikuja kutoka Marekani, sijui. Akaniambia pastor, nimekuja niombee nipate direction katika huduma. So Mungu akaongea naye kupitia Roho Mtakatifu na akaniambia natamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Nisaidie kufunga hapa kidogo. Unajua mapasta huwa tunajikazaga hivyo hivyo, hatutaki kukaa uchi uchi. Unaona hata paka nang'ang'ana tu lakini sawa. Akaniambia natamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nikamwambia wewe kaa kaa, tulia tulia tu. Wewe amini Mungu, mbingu zitashuka wakati wote. Pasta aliomba, akajawa na nguvu. Sasa Mungu atakusaidia. Ushawahi nena kwa lugha? Hujawahi?
Bado.
Unatamani? Wow. Tamanio lako ni nzuri. Unajua maandiko inasema uliye na kiu njoo unywe na utanyweshwa. Sasa ndugu yangu ana kiu ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na huyo Mungu asikie tamanio la kiu yako. Sawa. Mwache hapo, mwache. Mwache alale tu hapa. Mwache alale. Sasa nyote, dada, barikiwe. Uko skuli ama uko wapi? Kwa shule. Unasoma wapi? Kibarani. Pale hivi. Kibarani sijui ni wapi hapa. Okay. Bwana akupatie neema ushinde. Sawa.
Kuna mtoto hapa nasikia kuna kitu Mungu anataka kumpatia cha kiungu. Yuko wapi? Hey. Hata wamejiandika Gen Z kabisa, sawa. Wewe si Gen Z lakini. Sawa. Wewe ni Alpha ama ni Omega? Ni Omega ama ni Alpha? Ni Alpha. Kuna kitu Mungu anataka kubariki huyu mtoto. Nyosha mkono wako juu. Baba, ninamuombea huyu msa. Mamake yuko hapa? Mamake yuko? Huyu mtoto amlee vizuri, kwa sababu huyu mtoto atakuwa mtumishi wa Mungu na ataanza na uimbaji. Do you love to sing?
Yes.
You are a singer. You are a singer. Ataanza na uimbaji, lakini mwishowe atakuja kutumika na Mungu kwa njia ya kinabii. Umekuwa ukiota ndoto. Eh? Umekuwa ukiota ndoto. Saa zingine unashangaa unaota ndoto za maana gani hizi? Zinakushangaza. Kuna wakati hata ukiota, saa zingine ukiota hicho kitu ulichoota unakuja kukiona kimetendeka baada ya muda. Eh? Eh?
Ndiyo.
Sasa sitakwambia kuna roho ya kinabii itakuwa kwake, lakini ataanza kuimba, atakuwa mwimbaji, atainukia uimbaji. Baadaye hapo Mungu atamfanya, atamtumia kama nabii. Hiyo mbegu isiwahi kufa. Mungu aipulizie pumzi ya uhai. Jesus name. Pumzi. Kwa nini nimeandika Jesus the breath of life? Siku moja nikiwa Malindi nilikuwa naomba siku tatu, nilikuwa nimejifungia kwa ofisi 3 days fasting. Sauti ya Mungu ikaniambia nifungue, ikaniambia breath of life. Alafu nikasikia fungua Genesis 2:7. Nilipofungua Genesis 2:7 nikasoma Mungu akamuumba mwanadamu, alafu akampulizia pumzi ya uhai akawa hai. Sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia kuanzia leo hii ndio theme ya ministry yako. Utakuwa Mungu atakutumia kuleta uhai katika maisha ya watu. Ndio maana nimeandika Jesus the breath of life, bringing life to the nation. Kuna mama alikuja akiwa HIV. Hii neno nimeiandika kwa madhabahu. Imeandikwa pale kwa madhabahu, Jesus the breath of life. Kuna mama alikuja kanisani akiwa HIV. Sauti ya Mungu ikamwambia angalia pale. Alipoangalia katika madhabahu akaona namba zimetoa moto zikampiga. Kuanzia siku hiyo akatakasika. Alipoenda kupima akawa HIV negative. From that day. Uhai ulitoka kwa hayo maneno. Kuna watu nimewaandikia tu Jesus the breath. Kuna ndugu alikuwa hataki kwenda kazini, analala. Leo anti yake amekuja, yuko? Yuko anti? Anti? Mama nani yuko wapi? Mama Jose. Hapo. Sasa anaimba kwaya hapa. Yuko wapi? Yule. Kuna mtoto wa dada yake alikuwa hataki kwenda kazi, analala tu. Analaga nyumbani tu, hataki, na amesoma. Sasa akaja dada yake akawa ameweka kikoi, nikasikia sauti inaniambia niandike hili jina kwa kikoi yake mtandio. Nikaandika Jesus the breath of life. Nikamwambia enda muandikie kwa pilo yake ilalie tu. Alipoenda akalala, asubuhi akaamka akamwambia mama, nipatie fare niende Nairobi, nataka kwenda kutafuta kazi. Na amekaa akiambiwa enda utafute kazi na hataki. Sasa hii yuko Thika, ni Thika yuko? Eh? Ruiru anafanya kazi. Only what? Only what? Nilituma hili word, kuna mama alikuwa ameparalyze mwili akiwa ICU. Mama mmoja alikuwa kwa mshirika, sasa alihama. Alienda Mombasa, alienda sijui wapi, alisafiri. Sasa akanitumia message, akamwandikia Jesus the breath of life. Akachukua ile simu akabandika. Alikuwa kwa ameparalyze ICU. Alipombandika after some minutes akatoa ile nini akaamka. Only word. Why? Kwa sababu it's a prophetic word. Umenisikia? Sasa nataka uregeshe uhai leo kwa jina la Yesu. Kile ambacho haukuwa nacho, unaamini kuomba. Nikupatie dakika 5 tu, only 5. Nitaitisha neema ya maombi ishuke kwako. Utoke hapa ukienda, hata unaweza ukaenda ukinena kwa